Ofisi nyingi hazina majengo ya chama ya kudumu. Kuna kwa mfano kama kwenye ofisi nyingi za matawi
CCM oye! Naitwa Sofia Abdalla Mtasi, ni katibu wa CCM kata ya Kangio.
zimekodisha vyumba kwa ajili ya kuendeshea shughuli hizi. Sisi tunawakaribisha wadau wote wa Chama cha Mapinduzi wafuate taratibu kuja kuchangia kuhakikisha
Chakula keki kwa shilingi 5,000. Keki yangu namlisha katibu wangu wa CCM kata ya Msangani.
Mtasi anakula keki kwa shilingi 5,000, anamlisha katibu wa Msangani.
kwamba wanajenga majengo haya ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakizuii wadau wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kuchangia Chama cha Mapinduzi au kutoa misaada Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! CCM oye!
Jamani, keki tamu.
Chama cha Mapinduzi kinakemea watu ambao wanafanya miradi hiyo, uchangiaji huo bila kufuata taratibu za chama.
Badala ya kumlisha katibu nakula mwenyewe. Namlisha keki nyingine kwa shilingi 5,000 nyingine.
Lakini yoyote atakayekuja, mwana CCM yoyote na ambaye sio mwana CCM, ameguswa, amewiwa kuchangia Chama cha
Kwa majina anaitwa Shumari Asmani, katibu wa CCM kata ya Mkuza. Tamlisha Domitila keki ya shilingi 5,000.
Domitila anaendelea kula keki.
Mapinduzi, tunawakaribisha wafuate taratibu.
Jamani, Fatuma Kufa uko wapi?
Na taratibu zenyewe wanapokuwa wamewiwa kutaka kufanya michango hiyo au misaada hiyo, waje kwenye ofisi za chama watoe taarifa, wapate utaratibu wa jinsi ya kwenda kuhudumia ofisi misaada yao wanapokwenda kuitoa.
Mwanahamisi uko wapi? Mama mgonjwa leo kasahau hata kutulisha keki kamati yake ya utekelezaji. Mama mgonjwa. UWT kamati ya utekelezaji, mbunge anatuita. Sekretarieti Faraja.
Tunawakaribisha wote.
Lakini kwa kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msangani, nachukua nafasi hii kukata utepe huu ikiwa ni jiwe la msingi ili kuchochea sasa kukamilisha ujenzi wa ofisi ya chama chetu, na hatimaye inshallah Mungu akibariki tukutane hapa katika kuifungua. Basi kwa niaba ya chama nifanye hilo kwa niaba yenu.
Mbunge Koka!
Jiwe la msingi la ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Msangani liliwekwa na mbunge wa jimbo la Kibaha Mjini Mheshimiwa Sylvester Francis Koka tarehe 17 mwezi wa 8 2023. CCM oye! Nawashukuru kwa kunipa heshima hiyo. Anza nyie nimalize mimi au nianze mimi niwatie nguvu mmalize nyie? Eh? Nikianza mimi nitakuwa nimewachochea, sio? Halafu mtafanya vizuri, sio? Eti ngoja niulize viongozi wangu wa matawi. Hebu nyosha mkono. Eti 100,000 kwa mbunge zinatosha? Eh? Mimi nawasikiliza wenye viti wangu wa matawi. Wakisema inatosha, mimi biashara nimemaliza. Eti viongozi wa matawi, jamani, laki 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 laki, vipi? CCM oye! Mwenyekiti wameniomba nifungue dimba ili wasiniangushe. Tumekubaliana nafungua dimba ili msiniangushe, si ndio? Sasa leo tunaenda taratibu. Leo katika kuimarisha chama kata ya Msangani ambayo katibu na kamati ya siasa walihamua, hata kama viongozi wenzao wanaumwa, lakini chama kiende mbele, tuwatie moyo huko waliko, wapone haraka waje kwenye mjengo. Kimemwalika mheshimiwa mbunge, na mheshimiwa mbunge ni kuku wao, kwa hiyo amekuja tena bila hata kumkimbiza kwenye mtaani, kajileta mwenyewe kwenye banda, na sasa anajichinja mwenyewe kuonyesha ni namna gani anawapenda wana CCM wa Msangani, na sasa keshajiwekea kisu. Basi kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi, mimi ninachangia milioni 4.
Basi kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi nichukue nafasi hii kukata keki hii ambayo itailisha watu fulani. Mwenyekiti, weka hapo mkono kidogo tushushe pamoja. Wow. Na hapa tena. Wow.
Keki inakatwa, tushangilie, vigelegele jamani.
Shika sahani hapo.
Amsha amsha wewe Sylvester.
Kazi ya ujenzi wa ofisi ya chama nafahamu imeanza muda, na hata mimi nilishachangia huko nyuma, lakini kwa shughuli ya leo nafahamu tuna azma ya kukamilisha ujenzi huu, na ni jambo jema kwa sababu angalau nguvu hizi zilizoko hapa zisiendelee kupotea, jengo lianze kutumika. Na ni rai yangu kwa kile kitakachopatikana leo, jitahidini hata mkamilishe vyumba viwili, ofisi ianze kutumika ili baraka ya kumalizia iendelee kuja. Tusisubiri tumalize yote yaliyoko kwenye risala ndio tuhamie. Mimi nafahamu hata sisi wengi wetu nyumbani kwetu hatukusubiri kumaliza kila kitu na matiles na kila kitu ndio tuhamie. Uongo kweli? Kwa hiyo wito wangu leo, kile tutakachokifanya hapa, na inshallah najua Mungu ataweka mkono, tutafanya vizuri. Basi tujitahidi tukamilishe vitu vya muhimu, angalau tupate vyumba viwili, katibu uingie ndani, na viongozi wetu wakipona wakikuta huko ndani, basi inshallah itakuwa ni baraka kubwa na mambo yatakwenda vizuri. Hapo vipi? Msangani ya 2010 sio Msangani ya leo bwana, uongo kweli? Nilikuwa nachukua zaidi ya lisali moja kutoka pale njia panda ambako leo kuna mataa kufika hapa. Enzi hizo nilikuwa naenda nyumbani kwa mzee marehemu Ndambwe, uongo kweli? Lisali zima ukichukua gari hivi pukuchu, ukifanya hivi pukuchu, mvua zikinyesha unaanza kuzunguka kwenye mitaa huko kwa watu kwenye majumba ili mabonde yale na maji huwezi kupita. Lakini leo nitakwenda Msangani vipi? Mkeka mweusi vipi? Unateleza utelezi? Kazi ya nani hiyo? Kazi ya nani? Nilipambana bungeni zaidi ya maswali 6 barabara ya Msangani, wote ni mashahidi, uongo kweli? Na hatimaye tunakwenda kumaliza kazi. Hapo vipi? Sasa akija mtu akikwambia maneno maneno gani kuhusu kazi za mbunge, basi wewe unamwangalia kwenye kioo, alafu unamvutia kofia, alafu unamwambia hebu tuache tufanye kazi. Na sifa zote hizi ziende vile vile kwa serikali yetu. Rais aliyepita, rais tuliye naye, wote waliendelea kuniunga mkono hadi wakanipatia fedha za miradi hii ambayo wote mmeyaona. Na sisi kazi yetu ni kusimamia mambo yaende vizuri. Hongereni sana ninyi wana CCM mlionituma na mnayenisimamia, nitaendelea kufanya kazi, sitawaangusha. Na nataka niwaambie tuko pazuri na tunaendelea kufanya vizuri. Miradi ya afya, miradi ya elimu, miundombinu, umeme na kadhalika, tuko pazuri na tunaendelea vizuri, na mji wetu unaendelea kung'aa na tunakimbilia kwenye manispaa. Kwa hiyo msiwe na shaka, endeleeni kunipa ushirikiano, tuendelee kufanya kazi. Endeleeni kusimamia miradi inayokuja katika maeneo yenu, likiwa ni jukumu lenu la kuisimamia serikali, ili tuendelee kusonga mbele. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, leo sio siku ya maneno mengi, na kwa bahati nzuri leo niko kwenye uwanja wa mwenyekiti wangu, lakini naweza nikasema mengine mkasema akasemekana mwenyekiti ndio alimwagiza, kumbe maskini wa Mungu hajaniagiza kitu. Lakini kazi iliyotuleta hapa ni moja, kuimarisha chama kata ya Msangani. Ndio kazi mojawapo leo, uongo kweli? Na hiki ni kituo changu cha kadhaa.
Na tukitoka hapa, kituo kinachofuata ni kata ya Kibaha.
Na mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Kibaha. Mimi mbunge na juu nifahamu. Mimi ni kanali mstaafu, lakini vile vile ni mkuu wa wilaya mstaafu. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa wakati wa awamu ya 5. Bahati nzuri sasa kata hii ya Msangani, niko kwenye kata ya Msangani na ambako ndio mwenyekiti. Kwa hiyo nilikuwa niitendee haki kata ya mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya, na mimi niko hapa, lazima nishiriki, tuwe pamoja. Kwa hiyo nashukuru na kushukuru kabisa kwa kufika na kwa kutuanzishia hili. Hii ni kazi endelevu, tunatakiwa tuendelee nayo kama ulivyosema, ulishawahi kuchangia nyuma na sisi tulishawahi kuchangia. Kwa hiyo ni kazi inaendelea. Kwa hiyo hapa leo hicho ulichotupatia leo na ambacho wananchi wanachama wamekitoa kitatusaidia kusukuma kidogo ili tuweze kuendelea. Nadhani nisiwe na mengi ya kusema, una mambo mengi ya kufanya, niseme tu nimalize tena kwa kushukuru kwa kuja kutufanyia shughuli. Amen.
Lakini pia niwashukuru wanachama wote wote ambao mmeamua leo kuacha shughuli zenu mkaja leo kuungana pamoja na mheshimiwa mbunge katika kuifanya shughuli hii ya harambee. Wanachama wa CCM hongereni sana wakata Msangani, lakini pia ambao wote wageni wote ambao mmetukimbilia wakata mbalimbali, unaonyesha ni jinsi gani CCM tuna umoja. Wenzetu kutoka kata mbalimbali wamekuja wameungana na sisi, na sisi pia tujifunze watakapokuwa na shughuli kama hizi kwenye kata za wenzetu, na sisi tualikeni ili tushirikiane kwa pamoja, kwani kwa sababu tunajenga nyumba moja, na ndio maana kwa umoja kama huu wenzetu wanashindwa, wanakimbilia kusema tunawaibia kula. Hawasahau kwamba sisi mwisho wa uchaguzi, mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi. CCM oye! Basi kwa nafasi niliyopewa, tukae nafasi nitamke rasmi mkutano nimeufunga.